Shaweka ndani pale Mateo Simon, wanatangulia KMC, wanauweka kambani mpira ule. Mateo Simon alikuwa anaangalia tu mlinda mlango James Tuba, mpira ukaenda kwenye kamba mbali sana pale na kuwatanguliza Kino Boys. Bao la mapema sana wakiruhusu Ihefu. Haamini kile ambacho kinatokea tena. Ulipigwa ule mpira na Emmanuel Mvuyekure, ukaenda kwenye heda ile Mateo Simon. Setuba alitizama tu, mpira ukajaa ndani ya lango. Mbili, tatu, kawaida kwenda kucheza sasa. Peter Samson Mwalianzi, Samuel Onditi ananyanyua mpira mrefu, Rafael Daudi Loti wanakwenda kucheza mpira pale ndani ya lango. 1-1, wana level scoreboard. Ihefu, Rafael Daudi Loti anauweka mpira ndani ya lango. Wao hatimaye wamepata. Tazama mpira ule ulikuwa umepigwa, akaucheza vyema Rafael Daud, akaenda akagonga kichwa, alitoka mlinda mlango Jigusana Balora, ukaenda kudundia ndani ya kamba zile, na mtu akaenda kuvishwa mwamvuli. Ame Mohamed, 1-1. Jitihada kwelikweli zile za Rafael Daud kwenda kucheza na Peter Samson Mwalianzi, Baraka Gamba, foul. KMC kuna jambo anatafuta, alikwenda kucheza ndivyo sivyo pale chini, na tayari ana kadi ya njano Papi Kabamba. Inaweza ikawa ni athari kwake kama hataongeza umakini. Waitegereza anamwambia Setuba, vipi ukuta uongezeke ama namna gani? Ukuta Mbogo Maji wajukuu wameweka nao ukuta wao. Imepigwa tena mpira ndani ya kamba, bao la pili, bao la pili imeenda ndani ya lango. Amekaa tu James Setuba. Wanaduazo tena wajukuu Mbogo Maji Ihefu. Alikwenda kucheza Papi Kabamba kumweka chini Nzinga Masabo Steve, akaenda kucheza ule mpira Nzinga Masabo ukapita katika zile kuta zote mbili, ikaenda ndani ya kamba, asijue cha kufanya mlinda mlango James Tuba.